Meneja wa msanii Diamond Platnumz Sallam SK ameamua kumtolea uvivu mtangazaji wa Bongo FM katika kipindi cha Recap and Mando maarufu kama El Mando mara baada ya kusema kuwa Sallam SK alizingua sana kumruhusu Diamond kuweza kuperform live alafu ni free kabisa bila kulipwa katika klabu ya Talatala Dodoma. Sasa moja ya clip ambayo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni, that's why El Mando akaja kuizungumzia hiyo content kwenye kipindi chake cha Recap and Mando, huku akidai kwamba Sallam SK alizingua kumruhusu Diamond kuweza kuperform kwenye ile show free kabisa, huku Diamond alikuwa sahihi kuweza kukataa kuperform katika show ile kwa sababu alienda ni kama shabiki na sio msanii. Sasa nini ambacho kimeweza kuandikwa na Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kwenye kuposti baada nini ambacho kimeweza kuandikwa kupitia hiyo post ya Bongo FM ya Bongo 5. Sasa Sallam SK alikuja kwenye comment na kuweza kuandika kuwa Diamond aliperform na Fid Q, aliimba wimbo wa TID, aliimba wimbo wa Malo. Sasa kuongea pumba kwa kujaji kiclip kimoja ulichokiona, we thamani yako ipi? Bwege wewe mwandishi, bwege wewe mwandishi, jukumu lake kujua sosi ya kila kitu kwanza kabla ya kuongea pumba. Sasa moja ya video ambayo alikuwa akiongelea Elmando ilikuwa ina sound like this. Hebu sikiliza alafu tutakuja tuongee.
Ni pale ambapo AY anaperform wimbo wa Zigo, watu wakaanza kuzungumzia ni kwamba Diamond amemdharau AY. Kwa nini amekataa kupokea mic? Una perform vipi kumuingizia mtu pesa ambayo wewe upate hata 100? Kwa msanii lazima uone thamani yako, lazima ujilinde. Huwezi kukuza thamani yako kama wewe unakuwa cheap. Na kama aliperform kwenye show ya Malo kwa sababu ya vibe, alikosea. Kama kweli Jux aliimba kwa sababu alikuwa na vibe, ni kosa kubwa. Kama kweli Rayvanny aliimba kwa sababu ya kuvibe, ni kosa kubwa. Sisi mziki wetu ndio unafanya vizuri, wasanii wetu wanalipwa vizuri wakitoka nje ya Tanzania, ila ndani ya Tanzania wasanii wetu ni cheap sana. Yaani hicho lazima tukubali. Hakuna kuchukiana, hakuna beef. Diamond ka play smart. Moja ya tukio ambalo limetrend na limekiki sana ni pale ambapo AY anaperform wimbo wa Zigo. Watu wakaanza kuzungumzia ni kwamba weekend hii iliyoisha.
So by the way, anasikika hapo ni Elmando kwenye ile content ambayo alikuwa anaifanya akizungumza issue ya Diamond.